Pombe.
Ulikuwa mlevi Wa pombe.
Wa pombe. Nilikuwa nachelewa kurudi nyumbani usiku.
Ulikuwa unarudi saa ngapi?
Lakini siku moja
Ulikuwa unarudi saa ngapi? Ulikuwa unarudi saa ngapi nyumbani?
Hata saa 8 Usiku.
usiku. Ndio unarudi.
Saa 7, saa 8, na ole wake mwanamke asifungue.
Ole wake asifungue.
Ataniambia kwa nini amechelewa.
Aha.
Sasa mwanangu alipohitimu form 4 pale kwa wake shule ya masista.
Ndio.
Wa kike alipokuja nyumbani nikawa naingia usiku. Sasa asubuhi akaja akaniambia, baba, mbona wewe unakuja kwa ukali sana? Nani anakuchokoza usiku? Unajua unatuogopesha. Nikafikiria sana.
Mtoto wako?
Mtoto wangu.
Ukafikiria sana.
Nikafikiria sana. Sasa kumbe yule mtoto kule kwa masista alikuwa amelelewa kiroho. Kumbe baadaye akawa anafuatilia nani Arise and Shine.
Ndio.
Kila wakati mimi huwa ni mpenzi wa mpira. Napenda mpira, naweka mpira. Sasa akawa ananiogopa kuniambia niwabadilishie channel. Wanatumia mtoto wangu mdogo ninaye hapo miaka 2.
Wakamwambia
Na anakuja ananiambia, baba, weka Arise. Kanaongea Arise, weka Arise.
Kanakwambia weka Arise.
Basi kenyewe nilikuwa nakaheshimu, kakitaka katuni, kakitaka Arise naweka. Kumbe yule mwanangu anajitenga, nikiweka wana screen yao kule chumbani. Nikawa nasema huyu mtoto mbona hata kama tunakula chakula huwa anaondoka usiku au kuna mtu huwa anamuitaita huko. Nikawa nikafuatilia, nikakuta mtoto kumbe anafanya maombi, anafuatilia kule ndani.
Arise.
Nikarudi pole pole nikatulia. Basi na mke wangu nikaona anaanza kufuatilia maombi hayo ya Arise and Shine. Nikija ni kama natoka huko nikija wanazima TV. Nikianza kulala wanafungua wanaendelea na maombi yao. Sasa nikaja nikaamua. Na mimi nikaanza kusikiliza. Ninapoelekea yule mtoto naona miujiza inayofanyika.
Naona sikiliza.
Sasa nikaja siku moja nikaongea na mke wangu nikamwambia mimi kuna siku nitaondoka kwenda Kawe. Yaani kabisa nilivyotoka Kawe. Nilivyotoka Kawe sijapata hamu ya pombe. Yaani nimesema ngoja nijaribu.
Ukasema ngoja nijaribu.
Niende nikae na walevi wale tuliokuwa tunakunywa nao. Naenda nakaa naangalia mpira, wananiagizia pombe zinakuja pale hata 10. Naambia wewe mhudumu nibadilishie niletee Grand Malta na maji. Sasa hivi wamesha niacha, wamesema mimi nimeshaokoka. Yaani naendelea vizuri wala yani nawashangaa.
Unawashangaa wao.
Juzi nimepanda meli naenda Bukoba. Nikashangaa nikapanda pale hotelini. Naona wamama watu wazima wenye heshima zao wanacheza, wanakunywa pombe. Yaani nilishangaa kweli, nikasema kumbe ukiwa utumwani huwezi ukajijua. Niliwahurumia sana.
Hallelujah! Arise!